Karibu katika jina la Yesu. Ninakusalimu mahali popote ulipo, nikualike tuwe pamoja katika wasaa huu mzuri tunakwenda kuliangalia neno la Mungu ambalo ni msingi na msaada wa maisha yetu ya kimwili na yale ya kiroho. Pamoja nawe ni mimi Mchungaji Cornelio Donald wa kanisa la Maono Makubwa. Siku ya leo napenda tushiriki funzo hili muhimu ambalo naamini kuna mahali litakugusa sana na kuna mahali litakutoa. Leo napenda tujifunze zana moja muhimu sana ya ushauri. Mungu alipotuumba wanadamu na kutuweka kwenye dunia hii ambayo ina mengi ya kujifunza, ina mengi tusiyoyajua, ina mengi ambayo inahitaji ufahamu ili tuweze kuishi na kuwa wenye ustawi. Mungu aliona kabisa mwanadamu pamoja na wokovu, pamoja na akili, pamoja na elimu, bado anahitaji sana ushauri. Ushauri utamsaidia kupambanua, kuelewa na hatimaye kuamua kwa usahihi. Na ndiyo maana kwa ile umuhimu wa ushauri tunaona kabla ya Yesu kuzaliwa, Mungu alileta duniani roho inayoitwa roho ya shauri na uweza. Imeandikwa katika kitabu cha Isaya sura ya 11 ule mstari wa 2. Lakini haikutosha. Tunaona Yesu Kristo alipokuja, mmoja ya utambulisho wake kwetu katika Isaya sura ya 9 anasema yeye ni mshauri wa ajabu. Kwa hiyo atatushauri yale mambo ambayo wengine hawawezi kutushauri, wengine hawawezi kuyafahamu. Na kwa sababu hiyo hakuna yeyote ambaye amekamilika katika ufahamu, uelewa, maamuzi na matendo anahitaji kushauriwa na kushauri. Sasa kumekuwa na dhana ambayo inasikika sana kuanzia kwenye mahusiano, kwenye ngazi ya familia, kwenye mikusanyiko, kwenye taasisi na kila mahali. Tumekuwa na watu ambao wanalaumiwa kwamba ni watu wasioshaurika au watu wasioshauriwa. Lakini kumekuwa na watu wanaolaumu, wanalaumu wengine, na inawezekana hata unayenisikiliza leo umewahi kulaumiwa kwamba wewe hushauriki. Lakini kama sio kushauriwa au kama sio kulaumiwa, inawezekana na wewe umewahi kumlaumu mtu fulani kwamba yule hashauriki, yule hashauri. Natamani kuzungumza kwenye eneo hilo la ushauri. Jambo la kwanza, kuwa mzazi hakukupi uhalali wa kuwa mshauri wa mtoto wa mambo yote. Kuwa mwenza hakukupi uhalali wa kuwa mshauri kwa mwenza wako kwa kila jambo. Kuwa kiongozi hakukupi uhalali wa kuwa mshauri wa wale unaowaongoza katika mambo yote. Vivyo hivyo kwenye kila eneo. Kila mmoja anao eneo ambalo anaweza kulishauri kwa uzuri na ana maeneo ambayo hawezi kushauri kwa uzuri. Moja ya tatizo ambalo tumejiona leo au tumejitwika na baadaye linatuletea changamoto za hapa na pale ni kila mmoja kujiona ya kwamba yeye anaweza kushauri kila eneo. Mfano, mzazi anapenda awe mshauri kwa mwanaye, ashauri mahusiano, ashauri safari yake ya elimu, ashauri taaluma gani mtoto asomee, ashauri ushauri wa kiroho, ashauri ushauri wa kijamii. Yaani anajiona kwa sababu yeye ni mzazi anatosheleza kushauri kila eneo. Mwenza anaamini ya kwamba anastahili kumshauri mwenza wake kwenye kila jambo. Na ndiyo maana migogoro imeanzia hapo, lawama zimeanzia hapo, tuhuma zimeanzia hapo, kwamba huyu hashauriki. Lakini nachotamani kukusaidia leo ni kwamba katika hiki kitabu cha Isaya sura ya 11 na mstari wa 2, Biblia inasema na Roho wa Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, na roho ya shauri na uweza. Kila mtu amepewa sehemu ya roho ya ushauri, na kila mtu anaweza kushauri kwa sehemu. Mimi naweza kuwa mshauri mzuri kwenye eneo fulani na nisifae maeneo mengine. Mimi ni mchungaji kwa sasa, lakini kuna watu wananitambua kuwa ni mchungaji, lakini mara nyingi huwa hawahitaji kwangu ushauri wa kiroho, wanahitaji kwangu ushauri wa kibiashara, na nikiwashauri kwenye mstari wao wa biashara, au watu wanafanikiwa na wananipenda. Wakati mwingine wananilipa stahiki zangu, wakati mwingine wanafurahi kuwa na mimi kwa sababu ya ushauri ninaowapa wa kibiashara. Kwa hiyo hawaji kwangu kama wanataka ushauri wa kiroho, hapana. Sasa inawezekana unaweza kuwa ni mshauri mzuri wa mambo ya kiroho, lakini usiwe mshauri mzuri wa kimaendeleo. Kwa hiyo akija kwako mtu mwenye hitaji la ushauri wa kiroho, mpokee na umsaidie. Na akija kwako mtu mwenye hitaji la msaada au ushauri wa kimaendeleo, mkatae, muombe atafute mshauri mwingine, kwa sababu ukitaka kumshauri wewe ushauri wa kimaendeleo ambao si huna uwezo nao na ukupewa hicho, ndio ule ushauri ambao unautoa alafu mtu haukubali, au unampa ushauri bado anakwenda kutaka ushauri kwa mtu mwingine, na inawezekana ushauri wa mtu mwingine ndo anaukubali, wa kwako hajaukubali. Na ukijua hajaukubali ushauri wako, tayari mnaanza hapo kutofautiana. Unaanza kumuona ni mtu asiyeshaurika, unaanza kumuita kwamba alikuwa anaomba ushauri wakati tayari ameshafanya maamuzi. Kwa hiyo unaanza kumchukulia kwa namna yoyote ile. Lakini ushauri wangu kwamba jua eneo lako la kushauri, na kila mmoja wetu anayesikia ujumbe huu ni kushauri pia. Usiwe na mshauri mmoja, usiwe na washauri wawili, usiwe na washauri watatu, bali uwe na washauri wengi. Kwenye eneo la afya uwe na mshauri wako anaweza kukushauri eneo la afya tu. Mshauri wa afya asiingie kwenye mahusiano. Eneo la uchumi uwe na mshauri wako eneo la uchumi ambaye hawezi kuingilia eneo la afya. Kwenye swala la maendeleo uwe na mshauri wako wa maendeleo. Kwenye swala la kiroho uwe na mshauri wako wa kiroho. Kwenye eneo la kisheria uwe na mshauri wako wa kisheria. Kwa hiyo hakikisha kwenye kila nyanja yako una mtu maalum ambaye Mungu amemjalia roho ya shauri na uweza ili akushauri vizuri kwenye eneo hilo. Na huyo mtu kama kweli Mungu amempa roho hiyo, kila ushauri atakaokupa utakufanikisha. Usishauriwe na mtu ambaye hana roho ya shauri na uweza. Sio kila mfanyakazi mwenzako unamwomba ushauri. Ushauri wa ndoa umemwomba huyo, ushauri wa malezi unamwomba huyo huyo, changamoto za kiroho unamtaka huyo ndo akushauri, lazima utapotea. Sitamani upotee, nakupenda. Usiwalaumu watu, hakuna asiyeshaurika, kila mtu anashaurika. Ndio maana unaweza kumshauri wewe ukaona ashauriki, lakini akaenda kwa mtu mwingine akapewa ushauri sawa sawa na wa kwako, kule akaukubali, sababu yule aliyemshauri wa pili ana roho ya shauri na uweza iliyotoka kwa Mungu. Mungu akubariki. Naamini kuna kitu umepata, wasaidie na wengine.